Wasafi Festival behind the scenes all access.
Festival behind the scene, tuendelee kukiwasha au vipi? Tumemwona G NAKO, G Wadawada, the finest of AR. Bana amekiwasha pale. Sasa G NAKO, kwema lakini kwanza hongera sana, nimeona ubunifu fulani hivyo tofauti, umeingia kama mjenzi fulani hivi na wajenzi fulani hivi.
Kama ka
Nikasema G NAKO, tukikaa chini tukitulia utanieleza vizuri. Kwa nini idea kama wajenzi?
hiyo sio wajenzi. Wale ni miners.
Okay.
Wale ni watu ambao wako migodini wanachimba madini. Umeona, sorry. Umeona zile tochi, umeona ile tano. Ile tano ni njia ambayo miner huwa wanapita wakiwa wanaelekea kwenye maeneo mbalimbali chini kwenye uchimbaji. Kwa hiyo wale ni wachimba, watafuta madini chini, miners wanaitwa, yes. Wana Apollo. Kwa hiyo umeona pia intro ya wimbo imeanza Wapolo kwa sababu ni wimbo ambao unaenda moja kwa moja na theme ya kitu ambacho tumekifanya leo.
Lakini pia ukiachana hivyo, wewe town hapo ni nyumbani kabisa yani. Yaani ndio sehemu ambayo umezaliwa. That's why hata ulivyokuwa na perform pale, audience nzima ilikuwa inaitikia kwa sababu unajua wewe ni mtu wa nyumbani.
Of course, of course nyumbani inatia raha kuona kwamba ukiperform kidogo unamuona mtu unamfahamu, ukiperform ukiangalia unaona unamjua, perform labda unamjua, wanakusupport, wanaimba. Nimekuja kuwafanyia kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye show kawaida. I hope watakuwa wameenjoy, wao watakuwa na feedback nzuri, lakini mimi performance kiujumla nimeenjoy.
Ulikuwa na muda gani huja perform nyumbani baada ya hii show ya Wasafi Festival?
Labda kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu au mitatu miwili na nusu.
Kuna baadhi ya wasanii wanahisi kama ukija huku Arusha ni mji fulani ambao either yani unabagua mziki kwa sababu ni watu fulani wa hip hop sana, lakini tumeona audience wanaenda na Jux wanaimba mwanzo mpaka mwisho. Umeingia wewe G NAKO umeua mwanzo mpaka mwisho. Hii inamaanisha kwamba Arusha, watu wa Arusha wanabadilika sasa, sio ile mentality ya zamani kwamba ukija kuperform Arusha lazima uwe msanii wa hip hop.
Obvious, haijawahi kuwa hivyo, lakini ni kwa sababu tu Arusha imekuwa ni sehemu ambapo inatoa wasanii wengi wa hip hop. Kwa hiyo hata kwenye performance ambazo zilikuwa zinafanyika ni kwamba ile mizizi ambayo ya kitu ambacho kinafanyika na kuzalisha wasanii wengi wa rap ama hip hop ndio hii inapelekea kwamba Arusha iwe ni sehemu ambapo watu wanapenda zaidi muziki wa hip hop.
Sababu umeokota kuanzia inaanza mpaka sasa hivi umekumuta.
Delivery, nidhamu ya kazi, unafanya kazi kwa bidii, watu wanaona unachokifanya, why not? Wanaona wakuongezee kazi.
Sana ndugu yangu, mimi nakutakia kila la heri na tuendelee kuona ubunifu mkubwa zaidi kwenye performance zingine ambazo zinakuja mbeleni.
Amen, amen, amen.
Wasafi Festival behind the scenes all access.